أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mashekhe wote mliohudhuria hapa, wazee wa Ansarul Imamia na wasiokuwa Ansarul Imamia, wakina mama, vijana wote wa kiume na wa kike, na watoto wote waliohudhuria hapa, nyote na wapeni pongezi nyingi. Kwanza kwa kufanikiwa kuhudhuria katika hadhara hii ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadhara imependeza, watu wana shauku na mapenzi ya Mtume, wakati ambapo watu wanapongezana kwa kuimba nyimbo zao zile na kucheza, leo watu wanapongezana kwa sababu ya kisomo cha Qur'ani. Ni jambo linalopendeza sana na ni utamaduni mzuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu auendeleze katika jamii yetu, kwa sababu ni katika mambo ambayo yanaelekea kutoweka sasa hivi. Tumo katika hafla ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa ali anapaswa kuzaliwa kila siku. Azaliwe katika nyumba zetu, azaliwe katika misikiti yetu, na Mtume aendelee kuzaliwa ila yaumil qiyama, kwa sababu maana ya kuzaliwa kwa Mtume ni kuzaliwa kwa maadili yote aliyoyaleta Bwana Mtume. Kwa hivyo Mtume ataendelea kuzaliwa kila siku katika vifua vya Waislamu. Hili ni jambo la msingi sana. Katika makosa makubwa sana ya walimwengu wa leo ni kudhani kwamba ukoloni na utumwa umekwisha. Hili ni kosa kubwa sana, na ni kosa lililotengenezwa watu kuamini kwamba ukoloni ulianza karne ya 19. Watu walikaa kule Ujerumani wakaamua kugawana nchi zetu, na ndio mwanzo wa ukoloni. Na watu wakaaminishwa kwamba ukoloni umekwisha baada ya vita kuu ya pili na kabla ya hapo, na kutengenezwa au kuundwa kwa Umoja wa Mataifa. Haya ni makosa makubwa ambayo sisi tumekuwa ni wadau wa kuyaendeleza, kwa sababu katika karne ya 15 mwaka 1400 na Wareno walipokuja katika nchi yetu hii, katika pwani ya Tanganyika ya Tanzania leo hii, walikuja kukoloni, walikuta watu wanajitawala.
Kina Vasco da Gama na kina Christopher Columbus safari zao zilikuwa za kikoloni. Kwa hiyo ni makosa kuamini kwamba ukoloni umekwisha. Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuja kuondoa ukoloni na utumwa, na ndio Qur'ani inasema wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, kwamba alikuja kuwaondoshea mizigo na minyororo waliokuwa nayo, kwa sababu walikuwa wakiishi katika ukoloni pale Maka, wakitawaliwa na wababe wa Maka. Historia ya binadamu inaambatana na ukoloni na utumwa. Nabii Musa alayhi salam, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwakomboa watu waliokoloniwa na Bani Israil wakiongozwa na Firaun, Makibti wakiwa chini ya utawala ule wakidhulumiwa. Ndipo alipowaambia an arsil ma'iya bani Israil au arsil ma'ana bani Israil wala tu'adhibhum, tuachie sisi tuondoke na hawa Bani Israil, usiwaadhibu. Ni mkombozi huyu dhidi ya ukoloni wa Firaun na Bani Israil, dhidi ya Makibti. Na haya ndiyo maisha yetu tunayoishi sisi. Hakuna ukoloni mbaya kama binadamu kuwa amekoloniwa na nafsi yake. Utumwa wa binadamu kwa nafsi yake ndio utumwa mbaya kuliko utumwa mwingine wowote ule. Tunaishi katika mazingira ambayo kuna watu wanakoloniwa na nafsi zao, wanatawaliwa na nafsi zao zinazoamrisha maovu. Na hii ndiyo nafasi ya awali ya ukombozi wa binadamu. Kwanza ajikomboe na nafsi yake inayomtawala na kumwamrisha maovu. Hili ndio jambo la msingi sana. Na ndiyo Qur'ani ikasema alam naj'al lahu ainain, huyu binadamu kwani hatujamjalia macho mawili akaona, akaweza kutambua mambo, kwa lugha ya wenzetu aka observe, ikiwa ni moja katika njia za elimu na maarifa. Hatukumfanyia hilo. Walisana wa shafatain, lakini tukamwekea ulimi na midomo miwili ya kuweza kusema la, hapana. Hatujamfanyia binadamu yote haya. Kwa nini tumempatia nyenzo za kupambana dhidi ya ukoloni, sawasawa ni ukoloni wa nchi kwa nchi, au ni ukoloni wa mtu kwa mtu mwingine, au ni ukoloni wa mtu binafsi kukoloniwa na nafsi yake? Tumemjalia nyenzo za kupambana na ukoloni, lakini binadamu huyu kwa ajabu, falaqtahama alaqaba, hakuweza kuvuka vikwazo pamoja na nyenzo zote. Na al-aqaba ni kikwazo, hasa mtu anapopanda mlima kikamzuia kuweza kukwea zaidi, na ni tashbihi ya matatizo anayoyapata binadamu, sawasawa kwa binadamu mwenzake, sawasawa kwa dola jingine, sawasawa kwa nafsi yake inayomletea matatizo, akashindwa kuishinda nafsi yake. Kwa nini tumempa nyenzo lakini falaqtahama al-aqaba, hakuweza kuvuka vikwazo vya kupambana na ukoloni na utumwa? Lakini wama adraka mal aqaba, hivi vikwazo na matatizo yanayomzuia binadamu kuelekea maisha mazuri, maisha ya fanaka, maisha yenye saada, happiness. Vikwazo hivi ni nini? Wama adraka mal aqaba. Ukitaka kujua vikwazo hivi ni nini, basi fakku raqaba. Naam, fakku raqaba, mwachie mtumwa huru. Kwa sababu masala yanayozungumziwa hapa ni utumwa. Masala yanayozungumziwa hapa, kabla hujamwachia mtumwa kuwa huru, utakuwa tayari umeishinda nafsi yako wewe, iko huru na sio mateka wa mali, kwa sababu mtumwa alitizamwa kama ni nini? Ni mali, ni mali yako hii. Sasa ukiweza kuishinda nafsi yako ukatoa kwa ajili ya kumkomboa binadamu, Umefahamu ni vipi vikwazo na vizingiti dhidi ya binadamu kuwa huru. Fakku rakaba, alaka baina ya al-aqaba wa raqaba. Al-aqaba ni kikwazo, kizingiti. Ar-raqaba ni shingo. Kama ambavyo binadamu anaweza kumfunga mnyama shingo yake akamkokota, kuna binadamu wamefungwa shingo zao wanakokotwa. Sasa si lazima uone zimefungwa, lakini hawako huru. Kuna kamba nyingine hazionekani, lakini zinawakokota binadamu. Kamba za kimaana, kamba ambazo yule mwenzako akikohoa tu wewe unatokwa na jasho. Kamba ambazo tunasema kwamba Marekani ikienda chafya wengine wanapatwa na mafua. Hizi kamba hazionekani, lakini ukitaka kujua kwamba tunatakiwa tuishi huru, basi wama adraka mal aqaba, fakku raqaba. Hakikisha unakuwa huru katika nafsi yako, huru katika nchi yako, huru katika jamii yako. Na katika utumwa mbaya kuliko wote ni utumwa wa kitamaduni. Na hapa kina mama watusikilize sana, kwamba sisi ni Waislamu lakini ni watumwa wa wasiokuwa wao katika utamaduni wetu. Utamaduni wetu unatoweka, na ndio maana tukasema hiki tunachokiona mbele yetu ni moja katika vielelezo vya kuhuisha utamaduni wa Kiislamu. Tukitizama kofia, kanzu, Masha Allah, hijabu, skafu, tukitizama watu wanapongezana kwa sababu ya kisomo cha Qur'ani. Kwa hivyo hakuna utumwa mbaya kama kutawaliwa kitamaduni, ikawa lugha ya mwenzako ndio lugha bora kuliko ya kwako, na ukahisi fakhri kuifahamu lugha ya mwenzako kuliko ya kwako. Huu ni ukoloni. Mtume anatufunza ifahamu, kwa sababu utaweza kuepuka shari yao, lakini utakapoitukuza kuliko lugha yako ni utumwa. Inafikia mahala mpaka mtu anasema jambo hili kitaalamu linaitwa hivi, lakini kumbe si kitaalamu, Kiingereza. Kwa hiyo Kiingereza imekuwa kitaalamu, ikiwa Kiswahili si kitaalamu. Utumwa wa sampuli hii ambao umeingia katika majumba yetu, mkoloni huyu kaingia katika majumba yetu, anaonekana katika sura ya TV, katika sura ya simu zetu, katika sura tunayemuona sisi katika hafla zetu. Inafikia mahala leo hii sasa wakina mama akifanya ndoa ya mwanae, ndoa inafungwa na shekhe, Masha Allah, na bibi harusi anajitanda vizuri wakati wa ndoa, na wakati huo shekhe anahitajika aje ahalalishe. Akishahalalisha achape mwendo, awaachie watu na mambo yao, waende kwenye kitchen party. Mwanamke akafunguliwe kifua, akae mbele ya watu, na yule tuliokuwa tukimuozesha bwana harusi aliyevaa joho kama shekhe na bakora na kilemba, kapendeza mashallah, sunna zote za mtume anazo. Sasa anapigwa tai na suti, anakwenda anakaa mbele na mkewe. Huu ndio utamaduni unaotutawala sasa hivi. Hatuwezi kuondoa jambo hili. Hivi ndoa na harusi haviwezi kunoga mpaka tufanye mambo haya? Hivi hatuna badala ya haya? Kuna mengine tunayaona ya kipuuzi sana, lakini yalikuwa yakijenga ya utamaduni wetu sisi. Tuyaanzishe, tuyajenge katika jamii zetu. Masala ya kwamba watanionaje wenzangu, ndoa yangu imefana haikufana. Tizama Mungu atakuonaje, Mtume atakuonaje. Kuwa huru na macho ya watu na midomo ya watu, huru wa kuamua. Tuna mambo mengi ya kusema katika hili ndugu zangu. Leo hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tanakahu takthuru au takatharu fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyamati walau bisaqti. Oaneni, kuweni wengi au muwe wengi, mimi nitajifaharisha mbele ya umma nyingine siku ya Kiyama. Leo utamaduni wetu ni kwamba wakina mama hawataki kuzaa, wanaume vile vile watoto wawili watatu Wanaishi kizunguzungu. Tena mtu ana uwezo lakini hataki watoto. Jamani, zaeni, ndiyo sunna ya Mtume kwa kadri unavyoweza. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Na kama hutaki kuzaa kwa sababu ya kuogopa umaskini, ni udhaifu wa imani. Haya ndiyo mahimizo ya Bwana Mtume. Tunaletewa leo hii mafunzo ya family planning, lugha nzuri ya Kiingereza, na tahdidu nasli. Mtu akifikia mahala anaona basi tu, hapa nimefikia ni kikomo. Si mume anataka wala mke anataka. Ni haramu, ni haramu kwa mwanamke kuzuia mimba bila idhini ya mumewe. Tunasikilizana vizuri? Ni haramu. Kama kuna matatizo ya afya, ahlan wa sahla. Hakuna mawaidha mengine sahihi zaidi ya haya, kwa sababu haya ni ya Mtume. Unaweza kuihudumia nyumba yako sana, kila siku unataka garden ipendeze hivi, iwe vile, iwe vile. Hizo huduma zinatosha hao watoto wengi utakaowazaa. Unaweza kuwa mtumwa wa vitu vingine, acha tuwe watumwa wa watoto wetu, tuwalee, tuwatengeneze. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Hao mnaowaiga huko Ulaya wameshagundua makosa yao, sasa wanahimiza watu kuzaana kwa sababu wageni wamekuwa wengi kuliko wao. Kisha nyie yale ambayo wameshayaona hayafai, nyie ndio mnayakumbatia. Ndugu zangu, sitaki kurefusha mazungumzo, lakini mara nyingi sana nikiona wakina mama napenda nizungumze juu ya masala ya TV zetu majumbani, ya simu zetu, namna ambavyo zimeingia na kuathiri familia zetu. Wakina mama, msikubali kamwe kukaa katika michezo ya kuigiza na watoto. Msidhani kwamba hawaathiriki. Ikiwa we mwenyewe unaathirika bila kutambua, seuze mtoto. Unaona ni mambo ya kawaida tu, lakini yale yanayozungumzwa pale mpaka mchezo uishe, mtu kishamwambia mwenzake mshenzi wewe mara 20, ile inakwenda kwenye subconscious mind ya mtoto, linaingia kule. Na ndio maana utaona leo hii mpaka watoto wasiojua kutembea wanaweza kucheza hiyo inaitwa ndombolo. Wanacheza, wamepata wapi? Ukisikia mwanao anaambia baba utanunulia bastola, anaijua wapi bastola? Bastola anaijua wapi huyu? Zaidi ya kuiona kwenye TV. Zamani tukiogopa kifo na mauti, leo hii mtoto anaona kila siku watu wanakufa kwenye TV, hajui kutofautisha baina ya usanii na uhalisia. Mpaka mauti imekuwa kitu cha kawaida. Hivi karibuni tulizungumza na wakina mama mahali fulani, tukawapa mfano wa kijana mtoto mdogo aliyekufa kule India kwa sababu alipanda katika gorofa akaruka akidhani kwamba atapaa kama yule Superman. Kwa Superman si anapaa, na yeye akapanda juu ya gorofa akaruka akafa. Watoto hawawezi kutofautisha baina ya uhalisia na usanii. Sasa nyinyi mnakaa tu pale mnaangalia nao, mambo ya mapenzi ndiyo yalojaa kwenye michezo yetu ya kuigiza. Mambo ya khiana za ndoa ndiyo yalojaa. Mwingine anatembea na mkwewe, mnaangalia mnaona ni raha. Kuna michezo ya kuigiza ya kutoka kule mashariki ya mbali, Far East. Kila mchezo lazima pawekwe shoga. Hamjaiona hiyo? Mwanaume amepaka lipstick, amepaka hivi, anavyotembea nini, ni mwanaume shoga. Alafu inawekwa katika michezo, nyie kazi yenu mkutizama na watoto. Hivi vitu vimeandaliwa ili kutawala mabongo yetu. Sasa msione kama ni vitu vya kawaida, na ndio tunasema kwamba wasomi wetu waliokwenda shule wana degree zao, hebu waandike kazi za kisanii zenye utamaduni wa Kiislamu. Haiwezekani. Na kazi za usanii zenye utamaduni wa Kiislamu, jamaa, sio masala tu ya ndoa za wake wengi.
Maanake ndio huko tu mnapaona kuna mambo mengi. Maanake hata ndoa za wake wengi zimeanza kuonyeshwa zina matatizo. Kila zikiigizwa zinaonyeshwa mizozo tu, mizozo, mizozo. Hivi haiwezekani ndoa ya wake wengi bila mzozo? Kwa nini mnaonyesha mizozo tu? Ni kuonyesha ubaya wake, mpaka kila anayetizama anasema nikiingia tu maanake mzozo. Ndugu zangu, Mtume kaja kukomboa binadamu, lakini kukomboa akili ya binadamu kabla ya mwili wake. Tunaishi katika ukombozi wa mwili tukidhani kwamba tumekomboka kisawasawa, lakini akili zetu bado zinaishi chini ya ukoloni. Hatufikirii kwa uhuru, wenzetu wanafikiria kwa niaba yetu. Tuna matatizo mengi, hatuamui sisi juu ya mustakbala wetu, wanaoamua ni wengine, sisi ni watekelezaji. Na lazima iwe hivyo kwa sababu tunalala sana, tunaenzi kula sana, tunaenzi uchawi, tunaenzi mambo ambayo ni vielelezo vya jamii ambayo haijaendelea. Kwa hivyo mpaka uamke wewe, wenzako wameshaamua kwa niaba yako. Ukiamka wewe unatekeleza tu. Sasa hiki kizazi kipya hiki, na hili jambo namalizia mazungumzo yangu, hiki kizazi kipya hiki, tukidhani kwamba ukombozi wao ni kuwasomesha sana masomo ya kisekula, na waambieni hawa mnaona wanasherehekea na majoho yao kwamba wamepata vilemba, kama inafaa kuitwa ni vilemba, kofia na majoho ya kugraduate. Graduation zao na mahafali yao yale ya kuhitimu ni moja katika ukoloni tuliokuwa nao, ukoloni wa elimu ya makaratasi. Ukishatoka kule sasa, ukija unahitajia degree nyingine ya maisha. Degree ya maisha anayo Bwana Mtume. Kama mnadharau vilemba vya Bwana Mtume vinavyovaliwa na mashehe, majoho ya Bwana Mtume yanayovaliwa na mashehe, bakora za Bwana Mtume zinazotembelewa na mashehe, mkaona vilemba hivi na majoho haya hayana maana, basi huu ni moja katika utumwa wa kifikra.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Matajiri wangapi wamejaribu kujinyonga mara nyingi? Matajiri wangapi wanahitajia msaada wa kisaikolojia? Matajiri wangapi hawana raha katika maisha yao? Kisha nyie mnakimbilia mkidhani kwamba huko ndio kwenye neema. Kwenye neema ni hapa utakapoweza kuitawala nafsi yako, ukaishinda na kuikomboa. Kwenye neema ni pale utakapowekeza katika ilmu ya dini kwa watoto wako. Hiyo ni investment, ni uwekezaji, ili waweze kukutunza na kukujali. Lakini ukitaka kuwasomesha wapendeze na suti zao, ukija ukaugua ni mtu mzima, ile aya ya Qur'ani inayosema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, hutoiona. Watakuchukua na suti zao, watakupeleka katika nyumba za wazee, kwa sababu uliwekeza kule. Lakini ukiwekeza katika ilmu ya kidini, awe amesoma atakavyosoma, atakuja kupiga magoti aoshe miguu ya wazazi, amtawadhe mzazi wake anapojisaidia, amnyoe ndevu zake, amuogeshe, ambebe, ampeleke hospitali, kwa sababu ana ilmu yenye maadili. Ndugu zangu, tunapodharau ya kwetu tunapigania utumwa. Kukumbatia yetu ni kukumbatia maadili ya kiutu na ubinadamu, na huu ndio uhuru wa kweli. Misikiti lazima iwe hivyo, wadogo waheshimu wakubwa, wazee wawe nafasi zao na wao wawe wazee kweli, watoto wawaheshimu wale wazee, mashehe waheshimiwe vile vile. Tujenge utamaduni ndani ya jamii zetu kuheshimiana na maadili ya tande. Salatul jamaa ihimizwe, darsa ziendeshwe. Hivi ndivyo tutakavyolea jamii yetu. Lakini ikiwa misikiti ni mahali pa kutua mizigo na kukimbia, basi misikiti hii inapendwa sana na maadui wa Uislamu, kwa sababu haiwezi kuleta mabadiliko na mafanikio. Namaliza mazungumzo yangu kwa kusema, na mimi naungana na Sheikh Samahatu Sheikh Maulid Kwa kuwashukuru wote walioandaa hadhara hii, kuanzia wazee wote, mashekhe wote wakiongozwa na Sheikh Maulid, wakina mama waliohudhuria, wote waliokesha kwa ajili ya kupamba na kuandaa hili. Hawa wana nasibu katika shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi yao kwa Bwana Mtume, na huu uwe ni mwanzo, sio mwisho, kwamba kila mwaka tufanye hafla kubwa zaidi ya hii na zaidi na zaidi na zaidi. Iwe ni utamaduni, na waomba wote waliofanya jambo hili iwe ni utamaduni endelevu, wakina mama wajae zaidi, watoto wajae zaidi, wazee wajae zaidi, kwa sababu ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukirudi majumbani, TV zetu ziwe zinafunguliwa Qur'ani na mawaidha na masha Allah, ziko nyingi za Kiislamu sasa hivi. Tuwalee watoto wetu, tusilalamike baadaye, huyu mwanangu nimemshindwa mimi. Wewe ndio uliomwandaa katika mazingira yale ya kufikia mahala umwezi tena. Turudishe utamaduni sisi wa Kiislamu katika majumba yetu, katika misikiti yetu. Narudia tena kusema nawashukuru sana wazee wote, mashehe wote na wageni wote waliohudhuria katika hafla hii. Mwenyezi Mungu atufufue chini ya bendera ya Bwana Mtume na kivuli chake, na asitunyime maji ya Kauthar katika haudhi yake siku ya Kiyama. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.